Yake mwenyewe ambayo naona anafanya nini, anastahili kumuomba Mungu. Amina.
Amina.
Kwa sababu kuna wakati unakuta mtu umeomba kwa muda mrefu, unakuta pengine umemuomba Mungu hitaji lako, umemuomba kwa miaka mingi. Amina.
Amina.
Kuna wakati sasa inafikia unakuta pengine unakata tamaa, unasema mbona nakuwa namuomba Mungu ili hitaji langu, badala Mungu anijibu sasa ndo unakuta sasa ndo majaribu mengine yanainuka zaidi ya lile ambayo ulikuwa umeomba. Amina.
Amen.
Lakini hayo yote yanatokana kwa sababu unapokuwa unamuomba Mungu unakuwa haujamaanisha. Amina. Lakini kama umemuomba Mungu kabisa kwa roho na kweli na kumaanisha na ukiwa karibu na Mungu, basi Mungu wetu ni mwema. Amina.
Amina.
Mungu wetu hachelewi wala hafanyi nini wala hawai. Na unapokuwa unamuomba Mungu usimtinge Mungu kwamba Mungu naomba leo ufanye hivi. Hapana. Unapokuwa unamuomba Mungu, yani wewe mwachie kwamba ulioyafanya jana na leo ndio wewe utakayoyafanya na nini na kesho. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Mungu unajibiwa maombi yako kwa nini? Kwa haraka. Wala huwezi kutumia eti mwaka mzima unamuomba Mungu jambo lile lile moja. Hapana. Amina wapendwa. Amina. Unapokuwa unamuomba Mungu unajibiwa maombi yako kwa nini? Kwa haraka. Hiyo ni faida ya kwanza. Kujibiwa maombi kwa nini? Kwa haraka. Kuongea mbele za watu kasikilizwa. Amina wapendwa. Kwa sababu kuna wengine unakuta yani unaongea kabisa kitu cha pointi. Yaani mbele za watu unaongea kabisa pointi, lakini ile pointi haijulikani kama ni pointi mbele za watu. Wanasema huyu naye anaongea kitu gani? Lakini mtu ukiwa karibu na Mungu na ukiwa unamtumikia Bwana, ukiongea tu kidogo wanasema amina. Ukiongea tu kidogo wanasema amina. Hizo ni faida za kufanya nini? Za kumgavea. Faida za kuwa karibu na nani? Za kuwa karibu na Mungu. Kwanza yani ukiwa karibu na Mungu kiujumla unakuwa ni mtu wa tofauti. Unakuwa yani unashangawa kwamba huyu mtu yupoje? Mbona hapo nyuma alikuwa hivi na sasa hivi yupo hivi? Ni kwa sababu gani? Upo karibu na nani? Upo karibu na Mungu, ndio mambo yako kwenda vizuri. Amina wapendwa.
Amina.
Kufanya kazi bila kutumia nguvu kubwa. Amina.
Amen.
Kufanya kazi bila kutumia nguvu kubwa, unakuta maombi yako yanajibiwa kwa haraka. Kwa mfano unakuta umelima shamba. Amina wapendwa.
Amen.
Unakuta umelima chukuchuku. Mnajua maana ya kulima chukuchuku ni nini?
Bila kuweka mbolea
Kwa lugha nyingine au kulima kienyeji. Amina. Unakuta kuna kipindi cha mvua kinafika kunyesha, unawaza huna mbegu, huna mbolea, utafanyaje? Lakini unaamua unafanya hivi, unasema Bwana Mungu mwenyewe ndiye atakayefanya nini? Mungu mwenyewe ndiye atakayejua. Pengine wewe umelima hapa chukuchuku, mwingine hapa kalima kisasa. Lakini siku ya kuimbua yale mazao, wewe uliyelima chukuchuku ama kienyeji, unapata zaidi ya yule aliyegharamia kutumia magharama makubwa. Hiyo ni faida ya nini? Ya kuwa karibu na nani? Ya kuwa karibu na Mungu. Sasa ndio maana mtu unasema mwe, mbona huyu mtu alilima hivyo amepata hivyo? Wanaanza kusema pana mkono wa mtu. Mara anatumia nguvu nyingine pembeni zaidi na nani? Na zaidi na Mungu. Wewe mtu akisema, wewe unasema mimi nipo karibu na nani? Nipo karibu na Mungu. Kwanza amina.
Amen. Amen.
Amina, asante. Faida nyingine hata katika haya maisha yetu haya kibinafsi tunakuwa tunaishi. Jamani, ukiwa karibu na Mungu unaheshimika wapendwa. Amina.
Amina.
Yaani kwanza ukiwa karibu na Mungu, yani watu wanakushangaa. Unaonekana kabisa huyu hapa sasa ni mtu wa tofauti, mtu wa viwango vya juu. Kumbe maskini wewe ni mtu wa kawaida tu. Lakini wanakuwa wanaona kabisa huyu mtu ni wa viwango vya nini? Ni wa viwango vya juu. Hivyo viwango vya juu vinatokana na sababu gani? Ya kuwa karibu na nani? Ya kuwa karibu na Mungu. Amina.
Amina.
Na mtu unapoamua kabisa kuwa karibu na Mungu, basi yani wewe kuwa huru. Yaani jiachie na ulizie kabisa kwamba mimi nataka niwe karibu na Mungu, yani nataka nimtumikie Mungu kwa kila nini? Kwa kila jambo. Usiogope kusemwa, usiogope kupigwa, kusimwanga, hapana.
Amen. Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa sababu mtu unapoamua kitu, kwa sababu unakuta pengine umeishi kwenye upagani, yani mambo yako wewe ni ya ovyo ovyo. Hata vitu unapokuwa unavifanya havimpendezi Mungu wala havimpendezi mwanadamu. Amina. Lakini pale ambapo unakuta Roho Mtakatifu ameamua kuja kukuchukua na kukupeleka nyumbani mwa Bwana ukafanye kazi yake, ndio hapo sasa majaribu yanainuka.
Amina.
Wengine wanakuvunja moyo, wengine wanakusema vibaya, ili mradi tu usifike pale ambapo Mungu amefanyaje? Amepanga ufanye nini? Mungu amefanya nini? Amekusudia ukaweze kufika pale na kufanya kazi yake na kuwaokoa watu ambao wako huko wanateketea. Amina wapendwa.
Amen.
Nao wanakuwa wanaongea hivyo kwa sababu hawajashuhudia uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Yaani unapokuwa eti kama mtu haupo karibu na Mungu, ukalima chukuchuku ukapata magunia 10. Uongo. Amina.
Amen.
Yaani ukiwa ndani ya Yesu.
Jamani, hizo ni faida naelezea wapendwa. Ukiwa ndani ya Yesu kwanza huwezi kulala na njaa. Amina. Hata kama ukiwa na shida kiasi gani kwako, hakuna mtu anayeweza kujua kama una shida, labda umuelezee.